E bana, unaambiwa bora umess up na baba au mama mwenye nyumba yako, lakini don't ever to try mess up na familia ya Chibu Dangote kutoka pale Madale. Noma kweli. What happened ni kwamba tangu pale ambapo Hamisa Mobetto alituonesha ile zawadi yake ya gari aina ya Range Rover ambayo anadai kwamba alijinunulia mwenyewe na gari imetoka South Africa straight mpaka hapa Bongo, lakini baadaye baadaye mambo yakawa sivyo ndivyo, mwenye gari akajitokeza akaonekana kwamba yeye ndio mmiliki na ameshakuwa nayo mara nyingi, imeshapiga misele mingi sana, lakini akaja kutajwa kwamba Mwijaku ambaye sasa hivi anajiita kwamba ni kaka wa Hamisa Mobetto ndio aliyekuwa kuwadi ama alitengeneza connection kuonekana kwamba Hamisa na hiyo gari. Mind you kwamba hiyo gari ni ya mshikaji wake na Mwijaku ambaye anafahamika kama Francis Mgaya. So story haikuishia hapo. Kumbe inaelekea kwamba Hamisa Mobetto kuna watu ambao wanamfuatilia ikiwemo ex boyfriend wake ambaye pia ni mzazi mwenzake, namzungumzia Diamondplatnumz. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameandika kwamba uongo mwisho Chalinze, you know what I'm saying, akimaanisha kwamba Hamisa alikuwa anajaribu kutudanganya, lakini kumbe siku hizi internet haidanganyi, kwa sababu yeye katuonesha gari leo, lakini kumbe gari ishapostiwa siku nyingi kadhaa huko zilizopita na kwenye matukio tofauti tofauti, gari ishaenda mpaka mkoani, same numbers, same kila kitu, lakini alisahau, akajisahau sana, akahisi kwamba pengine watu hawatafahamu. Lakini haikuishia hapo, mama mzazi pia wa Diamondplatnumz naye akaonekana kwamba hakutaka kupitwa na hili. And guess what? As I told you kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz naye pia hakuona kwamba kuna haja ya kupitwa na hili. Kama tunavyojua kwamba mama Diamond ni kati ya mama ambao wanapenda sana mitandao ya kijamii hususan Instagram, naye akaona sio issue kama ata comment pale. Na sio kucomment tu, ameandika kabisa kwenye ukurasa wake kwamba pale uwezo wako wa chupa la chai vikombe viwili alafu na force viingie vinne. Pole sana, chill dogo, utapasuka msamba. Bana, noma kweli. Huyu mama ni design ya mama fulani hivi wa mjini sana, mama ambaye yuko kwenye trend, apitwi na mambo, matukio hayampiti, kwa hiyo hamna kitu ambacho unaweza ukamdanganya. Lakini watu wameonekana kama wana mwattack Diamond kwamba vipi wewe, mbona kama unamfuatilia sana udem, sio ushaachana naye? Kilichobaki kwamba kwako wewe na yeye si ni na mtoto tu ambaye anaunganisha, mbona kama anakunyima usingizi, hata kama amedanganya wewe na kuhusu nini? Lakini wengine wakimsupport Diamond kwa kile kitu ambacho amekiandika, lakini wengine wakitaka kumkumbusha kwamba pamoja na yote yaliyotokea, yule pale bado ni mzazi mwenzie, anatakiwa umheshimu kwa kumzalia mtoto, lakini pia asisupport vitu ambavyo ni negative. Wewe pia unaweza kuniambia unaonaje imekaje kaje kwa Diamondplatnumz kumsema, kumpiga jungu design fulani hivi mzazi mwenzake Hamisa Mobetto, lakini pia mama mzazi wa Diamondplatnumz ambaye ni kama mama mkwe fulani hivi, kwa sababu Hamisa Mobetto kawazalia mtoto ambaye mama Dangote anamuita mjukuu au vipi eh? Lakini inaonyesha wazi kwamba kama vile mama Dangote waga na tatizo fulani hivi na Hamisa, hajawahi kumkubali. Nakumbuka kuna time fulani hivi aliwahi kumpiga sana mpaka akamvua mawigi na nini, you understand? So design kama kuna mvutano sana kati ya Hamisa Mobetto na mama Dangote, hajawahi kumkubali kabisa. Although kuna wakati walikuwa kama wana ushikaji hivi, alivyokuwa na urafiki na Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake na Diamondplatnumz, lakini baadaye baadaye mambo yakawa ovyo, kukawa hakueleweki. Yani ni kama chui na paka au vipi eh? Lakini anyways, wewe niambie unaonaje? Kuna haja ya kuendelea kuvutana vutana, kuna haja ya kuendelea kupigana majungu kwa design hizo, hata kama Hamisa kakosea kweli? Make naamini kiukweli, nimejaribu kupitia pitia kwenye baadhi ya peji za udaku na nini kwa timu Hamisa Mobetto, wengi wameonekana kutokupendezwa na kile kitu ambacho Hamisa amefanya, because twende mbele turudi nyuma, imedhihirika wazi kwamba ile ilikuwa ni kiki, kutengeneza kama trend, kutengeneza birthday kuzungumziwa and all that. So timu Mobetto pamoja na kwamba wanampenda sana Hamisa, lakini ameonekana kwamba kwa hili ambalo amelifanya amewadisappoint sana watu wengi. Lakini je, Hata kama kweli hajafanya kitu poa, kuna haja ya Diamondplatnumz ambaye ni mzazi mwenzake na mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote kufanya hayo majungu ya live kabisa mpaka watu wanajua kama hawa watu wanamsema mtu fulani. Wewe kwako imekaa vipi? Unaona ni sawa ama sio sawa? Ama una mtazamo gani juu ya hili? Lakini hiyo ni moja. Mbili, Diamondplatnumz ameonekana kuwafurahisha watu wengi sana mara baada ya kumposti producer wake wa kwanza kabisa aliyemtoa kwenye industry ya Bongo Flava, namzungumzia Bob Junior. Na hii ni katika ile safari ya kuelekea kule Kigoma. Kama ulikuwa ufahamu, ni kujuza Diamondplatnumz katika kufunga mwaka 2019 ameamua kwenda kufanya show yake mkoani kwao kule Kigoma, ikiwa ni shukrani kwa watu wa nyumbani kwao, kurudisha shukrani, lakini pia kuwapa burudani katika kufunga mwaka huu wa 2019 na kuelekea mwaka mpya wa 2020. So kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Bob Junior, lakini pia ameandika maneno fulani hivi ya shukrani. Nitakusomea kama vile ambavyo ameandika. Diamondplatnumz ameandika hivi: thamani yako kwangu milele haitofutika, na labda Diamond mwingine, lakini Diamondplatnumz huyu bila wewe asinge kuwepo. Asante kwa mchango wako mkubwa kwangu. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani ya dhati. Bob Junior TZ. Akawa amemtagi hapo na kuweka hashtag nyingine ya tukutane kwenye treni twenzetu Kigoma, miaka 10 ya Platnumz hivyo. So watu wengi wameonekana kumpa big up sana Diamondplatnumz kwa kukumbuka kule alikotoka na kumkumbuka producer wake wa kwanza ambaye alimuintroduce kwenye game Bongo Flava na ngoma yake iliyofanya vyema sana kwa wakati hiyo, ambayo kiukweli kwangu mimi haichuji, ikifahamika kama Kamwambie na nyingine ambazo zilifuatia kutoka kwenye mikono ya Bob Junior. So mi pia nimpongeze Diamondplatnumz kwa kuwa na moyo wa shukrani kama huu, maana ni wachache, wengine wakishapata waga wanajisahau. Kwa hivyo hiki ni kitu kikubwa, niseme big up, big up sana kwako Diamondplatnumz, na isiishie hapa. Kwa yote yule ambaye alijaribu kukupa support wakati unaanza, kama unakumbuka, sio vibaya kumkubali, sio vibaya kuannounce kwamba unakubali mchango wake mpaka pale ambako wewe umefikia. So all the best kuna show ambayo unatarajia kuifanya Kigoma, lakini pia Bob Junior na wewe pia ambaye utatumbuiza kule, hongera na wewe kwa kumtambulisha Diamondplatnumz kwenye game ya Bongo Flava na hatimaye kuwa msanii ambaye anayewakilisha Tanzania vizuri kimataifa na hatimaye kuiweka Tanzania kwenye ramani ya mziki kimataifa. So mimi nimemaliza, lakini nikusihi wewe ambaye unaifuatilia The Minutes TV usiache kupita kwenye chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minutes TV, lakini Instagram ni The Minutes TV. They call me Miss Dacom. Usiache kusubscribe YouTube channel The Minutes TV ili usipitwe na info zote na trending story ya kijanja. You already know.